Tuko na mchungaji wa Simba. Mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwema sana.
Pole na majukumu ya kikazi.
Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imetamatika, lakini moja ya kitu ambacho kimetokea hivi sasa ni taarifa kutoka kuhusiana na aliyekuwa golikipa wenu nambari 1, namzungumzia Aishi Salim Manula. Amepewa ni kama ambiwa thank you kwa sababu tayari ametambulishwa na Azam FC. Hili ulilitegemea kwa kiasi gani? Kwanza tuanzie hapo.
Kwanza kachelewa. Walikuwa mchukue tokea mwaka jana. Sababu ukiangalia mwaka huu mzima hajacheza ndani ya Simba na amebaki pale, amekuwa tu kama mtu akusugua benchi. Kwa hiyo walivyoondoka amekuwa kitu kizuri, kapata timu yake na akarudi katika timu yake ya zamani. Lakini kwa ujumla ni kwamba watu wa Simba tayari walikuwa hakuna mtu anayemuulizia. Na ndio maana alivyoondoka hakuna mtu anayehoji wala nini. Unaona kawaida tu. Kwa sababu msimu mzima hajacheza. Yeah.
Tumzungumzie Aishi Salim Manula ambaye ametengeneza historia kubwa sana akiwa na klabu ya Simba. Kuna mambo alitokea hapa katikati mengi zaidi. Unadhani kulikuwa kuna nafasi ya timu yako kumpa nafasi nyingine, achana na sasa hivi tayari akiwa ameshaondoka mara baada ya kuja magolikipa wengine, kulikuwa kuna nafasi ya kupewa ili aweze kuonesha kile kitu ambacho mlikionesha, ama imani ilikuwa imeshaondoka?
Imani ishaisha. Kwanza mechi 30 zote tumecheza, hata mechi moja ya ligi hajacheza. Nakumbuka alicheza mechi ya nini ilikuwa sio ya kirafiki sio na nini ndo alicheza. Kwa hiyo Manula watu wa Simba wenyewe tayari kwa hayupo tena moyoni mwao. Ilikuwa ni kipenzi cha wana Simba, lakini kwa zile goli 5 za kipindi kile zilimtoa kwenye njia kabisa. Kwa hiyo mwaka huu kitendo cha kupata timu hata mimi nimeshukuru. Aende akaendeleze mpira wake kuliko kukaa benchi muda mrefu. Kwa hiyo watu wa Simba hakuna mtu wala mwenye doubt, hakuna mtu anayelalamika, kila mtu kaona sawa tu. Kwa muda ambao ametumikia Simba tunamshukuru, na huko anakoenda Mungu akazidi kumzidishia, azidi kufanikiwa. Kwa muda ambao amefanya Simba tunamshukuru sana kwa muda ambao tulikuwa naye. Alitufanyia makubwa ndani ya Simba, hatutamsahau, na katika historia ya Simba hatasahaulika Aishi Manula. Yeah.
Aishi Salim Manula ndo huyo anaondoka kwenye kikosi cha Simba. Ikiwa Simba tayari mna magolikipa baadhi yao wengi, tukimzungumzia Musa Pinpin Camara, golikipa mkubwa pale pia ambaye amekuwa ametajwa sasa hivi. Kuna baadhi ya makosa makubwa anayafanya inapelekea hadi watu kuona kwamba si golikipa sahihi kuendelea kusalia viunga vya Msimbazi. Kuna mmoja mchambuzi alizungumza hilo. Anaondoka Manula, anabakia Pinpin Camara. Pinpin Camara anatosha kuendelea kuwepo Simba kwa msimu unaokuja, kwa haya ambayo umeyaona kwa upande wake toka amesajiliwa kwenye kikosi chenu?
Anatosha, sema ana masiara. Masiara yake ndio atamuondoa Simba. Kwa sababu saa nyingine anafunga magoli ya kimasiara, alafu nasikia haambiliki. Ni mtu hataki ushauri kwa mtu, kila kitu anakijua, hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo ndani ya Simba naye asipokaa vizuri msimu unaoanza, wana Simba wanaweza kaachana naye. Kwa hiyo naye ajipange, abadilike, magoli ya ajabu ajabu aache kufungwa ili wana Simba wawe na imani naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wana Simba kwa mida hii tulikuwa tunamwamini sana, lakini kuna percent hatumwamini. Kuna anaanza kadaka sana afu akaja kafungwa magoli ya ajabu sana. Kwa hiyo mwaka huu sisi kwa kweli tuna tatizo la makipa. Tatizo ni kubwa. Kwa sababu kuna magoli mengine yamefungwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Kuna uzembe ambao anaufanya unaigharimu timu bila sio. Kama unavyomuona Fondo. Fondo yule beki alikuwa mzuri sana, lakini kuna matukio ambayo yametusababisha hata ubingwa tusibebe. Kuna mechi yeye anarudisha nyuma anafunga. Kwa hiyo kwa Simba inahitaji marekebisho ya wachezaji 7 wapya ili waendane na kasi ya Simba. Lakini katika kipindi ambacho Simba imepata mafanikio ni mwaka huu. Ndani ya miaka 32 Simba ni ya mafanikio sana mwaka huu. Watu hawataki kusema. Ni Simba ambayo kwa ligi kuu ya Tanzania ndio imevuna hela nyingi. Yaani katika timu ya Afrika Mashariki iliyopata hela nyingi kutoka CAF mwaka huu ni Simba Sports Club. Imepata hela nyingi mno. Imefikia hatua sasa Simba amecheza finali ambayo watu walishasahau. Imefikia hatua Simba kacheza nusu. Imefikia hatua Simba kacheza robo. Imefikia hatua kacheza kombe finali kombe la shirikisho la Azam. Alafu mtu ya CRB mtu anakuja anakuambia eti Simba ni mbovu. Simba sio mbovu kihivyo. Simba inahitaji marekebisho kama marekebisho ya timu zingine. Kwa hiyo mwaka huu mimi siwadai viongozi. Timu ilikuwa vizuri sana. Na malengo yetu ukiangalia mwalimu wa Simba alipewa target hakikisha Simba anaifikisha nusu finali. Na kaachieve, kaenda finali. Kama kafika finali, wana Simba kote pale walipo wakwambia eti timu ni mbovu, wanashinikizwa na watu wa Yanga. Labda sisi ubovu wetu kufungwa na Yanga tu. Lakini kwa ujumla timu za Afrika tumeziburuza mno. Mataifa mengi tumewaburuza mwaka huu. Kwa hiyo kwanza tuwasifie uongozi, tuwasifie wachezaji na tusifie mfadhili wetu ambaye ni mwekezaji wetu Mo. Kazi aliyofanya ni kubwa mno mwaka huu. Sasa watu wamekaa kubeza tu kufanya hivi na kwa sio sawa. Pale tulipofanya vizuri inabidi tustahili tuseme ukweli. Tunapofanya vibaya lazima tuseme ukweli. Ila mimi maombi yangu tena narudia tena.
Kuna watu sasa hivi wanataka kuharibu amani iliyoko ndani ya Simba. Amani ya Simba sasa hivi ni kubwa na imesimama sana. Lakini kuna watu sasa hivi wanataka kuharibu amani ya Simba. Wengi tu. Mtu anataka kibali eti aende akaandamane. Watu wanakuambia viongozi si waondoke, si wafanyeje. Lakini ukiangalia hii ni fujo, kwa sababu mlimuingiza kwa kura, lazima mumtoe kwa kura. Umeona? Mlimuingiza kwa kura, lazima mumtoe kwa kura. Hiki kinachofanyika ni uhuni. Barabarani haiwezekani, kwa sababu mnavyosema Simba vibaya barabarani ni mnajitukanisha nyinyi wenyewe. Simba ni ya kwetu wote. Kuna mikutano, kuna nini. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tuwe na utulivu ndani ya klabu ili Simba yetu ifanye vizuri. Kama kutakuwa hauna utulivu, makelele kama hivi, hata hao viongozi wenyewe kuwaletea Simba mnayotaka nyie, hamtaiona. Sasa hivi wameibuka watu wengi. Wengine wanakuambia oh, tunaitisha maandamano kuwatoa viongozi. Ni uhuni tu. Na ole wao nione wakiandamana.
Ole wao
Nione wakiandamana. Nikiona mtu anaandamana mimi ndo nitawahi polisi mapema tu.
kushtaki.
Kwa sababu mimi naenda kwa data. Data zinanionyesha Simba ilikuwa nafasi ya 3 mwaka jana, mwaka huu nafasi ya pili, inaonekana ina improve. Kwa hiyo unapokuja kuniambia kwamba eti Simba ni mbovu, ubovu wako niambie nini? Kwa nini Mangungu asingemtoa siku ile ya finali? Siku tuvingia finali mba. Kwanza tulivyomfunga Al Masry tu, tungesema Mangungu aondoke, ningeona watu mashujaa. Finali Mangungu aondoke, tungeona watu mashujaa. Tunafungwa juzi ndio wote tuonekane wote wabovu. Sio sawa. Mimi ni muumini ya yale mazuri. Mabaya waga nayaacha, mazuri ndio natembea nayo. Mazuri ni mengi mwaka huu kuliko ya mabaya watu wanayosema. Kufungwa na Yanga hakuna mtu ambaye muumi, kila mtu inamuuma na kuna mtu anayependa. Cha maana na cha msingi kutengeneza timu. Haya kelele hizi mnasema mnatoa uongozi, uongozi wanatoka. Nani atasajili timu? Sasa kuna mmoja nimemsikia anasema tusafishe wote. Sasa itakuwa timu, itakuwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo hawa ambao wana mipango mibaya ni kwamba wanatuletea vurugu ndani ya klabu. Hawa wana mipango mibaya wanakuja kutusababishia Simba isifanye vizuri mwaka kesho. Kwa sababu hizi vurugu zikifanyika wanazotaka wao, timu tunayoitaka hatuwezi kuipata. Kwa hiyo mimi natoa rai, mipango yao hiyo naishie huko huko. Na ishindwe kwa jina la Yesu hiyo mipango. Sisi tunataka umoja, mimi napenda umoja na napenda amani. Mwaka kesho si ndio uchaguzi? Uchaguzi utafika, kama mtake si mtamtoa. Kwani lazima muendelee naye? Lakini kitendo cha sasa hivi mnafanya vurugu na fujo. Imani ndani ya Simba sasa hivi inatoweka. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Wenyewe kwa wenyewe mnagombana. Na Yanga wanafurahi kwa mambo kama haya. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, tuwe watulivu kama kipindi kile tunacheza fainali kombe la shirikisho. Utulivu wetu ndio utaleta makombe. Kelele hizi hakuna mtu ambaye hajui. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hajui kwamba Simba inahitaji marekebisho? Kila mtu anajua ifanye marekebisho. Kwa hiyo tuachie viongozi, na viongozi wameona mwaka kesho wakati wa usajili wa uchaguzi tukiona hafai, tunawatoa tunaweka wengine. Rai yangu kwa uongozi, wafanye wanavyofanya, watutengenezee sehemu ya kukutania. Kuna vitu vya msingi viwili. Kwanza watoe kadi za wanachama, maana kuna vijana wengi wamejiunga na Simba sasa hivi hawana kadi. Hata wazungumzaji wengi wanaongea kadi hawana. Ukimwambia mwambie nipe kadi hawana. Ndio kitu ambacho viongozi inabidi wakifanye. Pili, watengeneze kwenye ile floor ya pili ya tatu pale hapo Msimbazi. Watengeneze watu wa Simba wanakutana pale.
Ofisi.
Ofisi. Mashauri yao yote, ukumbi ule, watengeneze ule ukumbi, watu wawe wanakutana pale. Hata mtu akitoka hapa jioni anasema anapitia klabuni. Kama wenzetu Yanga wanavyofanya. Ndio ushauri mimi nawapa viongozi kwamba ndio vitu vya msingi na vya maana ndio vitu vya kufanya. Tatu, kuna vitu inabidi virekebishwe ndani ya Simba. Kuanzia uongozi. Katiba ile irekebishwe, mwenyekiti awe na nguvu. Umeelewa?
Mwenyekiti awe na nguvu.
Awe na nguvu eh. Mwenyekiti asipokuwa na nguvu, hiyo ni shida hiyo. Ndio maana unakuta Simba nao tunapwaya. Yeye hata hoja zake zinaonekana sio za msingi. Yeye kazi yake kufungua na kufanya nini. Sasa hiyo inatolea sisi zile nguvu. Wanachama wapya ni wa muhimu ili kuleta mabadiliko ndani ya Simba. Na uchaguzi wa mwaka kesho inabidi tupate vijana. Vijana wadogo kuendesha Simba, wa kuweza kushindana na kina Henry.
Damu changa.
Yeah. Sio watu wa Simba wanajiita watu wa mpira. Mtu wa mpira ana miaka 40 ndani ya klabu, miaka 30 eti mtu wa mpira. Klabu yenyewe haigrow. Huyo engineer mwenyewe hata miaka 5 hana. Huyo Arafat hata miaka 5 hana. Lakini mbona wanafanya mambo makubwa? Ni kwamba hivi tunahitaji vijana wa kuendesha, damu mpya ya kuendesha Simba Sports Club. Kwa uchaguzi wa mwaka kesho, naomba watu tuwe tumeshapata kadi. Watu wapewe kadi za wanachama, tunapoenda kwenye mkutano tukafanye mabadiliko makubwa ndani ya uongozi wa Simba. Ili Simba igrow, Simba izidi kwenda juu zaidi. Hayo ni maoni ambayo nayatoa na naomba viongozi wayasikilie haya na bila kutumia nguvu, bila kutumia nini. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka kesho tunahitaji tufanye mabadiliko. Kwanza la kwanza, kadi za wanachama zitolewe, uchaguzi unaokuja vijana nao waingie, wapige kura na wachague kiongozi wanayemtaka kwa kupitia Simba yao. Pili, viongozi kuwa jirani na wanachama wao.
Mahusiano mazuri.
Pamekuwa na gepu kubwa mno kati ya watu wa viongozi na wanachama.
Viongozi wana nchi yao, wanachama wana nchi yao. Na ukipiga kelele wala kama hawakusikilizi vile. Na viongozi wengi unakuta wana biashara zao, hawajihusishi na timu, watu wanaendelea na shughuli zao. Ni vitu vya ajabu kabisa hivi ajabu. Sisi tunajifunza kwa kupitia Yanga. Lazima tuseme ukweli. Yanga tumeona, tumejifunza kwa kupitia Yanga.
Mnajifunza
Tumeona mechi za ligi zote unakuta viongozi full wako pale. Paka nani bosi wao unamuona nani huyu? Nani huyu? Huyu. Huyu anasemaga anataka ubingwa tu, ana maneno mengi. Unamkuta naye yupo kwenye jukwaa. Unamkuta yule, unamkuta engineer, unamkuta Arafat. Hata mchezaji mwenyewe anapata nguvu. Simeelewa? Ndio vitu ambavyo tunavitaka ndani ya Simba Sports Club mwaka huu. Mwaka huu Mangungu ajitahidi kutembea na timu ujue. Mangungu. Je, cabinet nyingine iko wapi? Watu watembee na timu, si timu yao. Kama una kazi achana na Simba, uendelee na shughuli zako. Lakini Simba inahitaji viongozi wanatembea na timu kama wanavyofanya. Pili, kwa nini juu nimesema tupate sehemu ya kukutania? Umeona ile supu ya Yanga ile? Ile supu ya Yanga ile tunaibeza watu wa Yanga kweli, si wa Simba. Lakini ina maana kubwa sana ile supu. Kwa sababu inawaleta watu pamoja. Unamwona engineer huyu, unamwona Arafat huyu, na sisi tunataka tumuone Mo huyu hapa, tunataka tumuone Mangungu huyu hapa, tunataka tumuone Teny Again huyu hapa, sisi tumuone nani. Kwanza washabiki wanakuwa na nguvu, wachezaji nao wanakuwa na nguvu. Lakini timu imekuwa kama yatima bwana. Timu inacheza finali, nusu finali, viongozi hawaonekani, za ligi hawaonekani, anaonekana tu msemaji tu. Hii ikoje hii? Kwa hiyo Simba inahitaji marekebisho makubwa mno kwa mwaka kesho wakati wa uchaguzi. Sio sasa hivi, watu wanielewe. Sasa hivi hii ipite. Uchaguzi unahitaji mabadiliko makubwa sana mwaka kesho. Tulete vijana wadogo ambao wataiendesha Simba. Na mimi niko kwenye mpango wa kugombea Simba. Kwa sababu na mimi na vision kubwa tu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mwaka kesho tunahitaji vijana waje waiendeshe. Wataniambia na wewe kijana, na mimi kijana kwa sababu sijafikisha hiyo miaka ya uzee. Kwa hiyo na mimi nataka nigombee, niongoze Simba kwa namna moja au nyingine. Hata ujumbe tu niwepo. Kwa sababu mimi nina vitu vikubwa ndani ya nione Simba ina grow.
mtoe mawazo yako
Ila kwa sasa hivi kinachofanyika imeachwa yatima. Leo mwanachama kumuona kiongozi ni ngumu, ni rahisi kwenda kumuona, ni rahisi kwenda kumuona kiongozi wa serikali, ni ngumu kumuona kiongozi wa Simba. Kuna daraja limewekwa hapa, gap. Hawa wako hapa, wanachama wako hapa. Hawa hawafiki huku, hawa hawashuki huku. Sasa kitu gani kinaunganisha? Ndio mimi nataka niwaunganishe. Simba iwe ya unit moja, iwe ya kitu kimoja. Wewe umeona hata hizi nusu finali, finali. Mimi ningekuwa kiongozi, ilikuwa kazi nyepesi sana ile. Makampuni yamejaa kibao ambao wanataka mastika yao yaonekane ni Simba inayotangaza Simba, yani shughuli zao ziendeshwe kwa kupitia wanachama wa Simba. Mimi ningesafirisha wanachama wa Simba wote 100, 150 mpaka 200 bure. Bure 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 bure. Waende South Africa, waende Morocco, wahisi nao ni part ya klabu yao ya Simba.
na wakaongeze hamasa kwa wachezaji.
Wachezaji wanaenda mikoani wanapika njiani kweli. Wanasonga ugali, mimi nilicheka kweli. Wameenda Mwanza kwa njiani hapo wanasema wanasonga ugali. Wakati kuna makampuni yanahitaji, wanaweka udhamini tu. Tena mimi ningeweka mabasi haya mawili. Walioenda trip hii labda Mwanza, hawaendi trip nyingine, wanaenda wanachama wengine. Mpaka unajihisi una raha ndani ya klabu yako. Lakini klabu sasa hivi imekuwa kama haina watu. Maana yake nini? Shida inakuja kwa sababu vision za hao waliopo zimefikia mwisho. Tunataka uje changamoto vijana wapi ambao wana maono makali ya kwenda nayo. Mimi ningeonyesha mfano ambao kila mtu angeshangaa. Jengo lile pale ningeingia na mwekezaji pale, ajenge gorofa karibu 20 kwenda juu. Na mkatia katikati, wewe bwana huku utakaa miaka 20 chini. Sisi tutakuwa juu.
Tuachie kule.
Pale ningeweka supermarket, pale ningeweka mafamasi, pale ningeweka ukumbi watu kukutana, pale ningeweka hata mtu wa Simba anataka kuoa, ukiwa na kadi unaruhusiwa kuoa kwenye ukumbi pale. Yaani Simba mpaka raha, yaani vitu vidogo tu wala havihitaji nguvu kubwa. Lakini nashangaa sasa tunafeli wapi sisi? Yaani vitu vya urithi mpaka leo tunagombania, yaani majengo ya urithi mpaka leo, dunia ya leo, karne ya leo. Tunashindwa hivi vitu kufanya. Kwa hiyo Simba inahitaji mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko yatakujeje? Kwa kupitia sisi. Ndio mabadiliko yaje. Mambo ujanja ujanja yashapitwa na wakati. Ndio vitu, sio kwamba Yanga nao wamefanya vizuri, nao ni yale yale. Hawana tofauti. Ila sisi huku mambo yamezidi kuwa magumu kwa sababu hata leo tukisema tukutane, tutakutania wapi? Tunaenda kwenye mabaa. Wengine wanaenda wapi? Wanaenda kwenye vijiwe. Wengine wanaenda wapi? Wengine wanaenda kwenye matawi yao. Matawi yenyewe hayana nguvu. Umeona? Tatu, mikoani. Simba ikitoka hapa ikienda Iringa, watu wa Iringa mimi nawakabidhi timu yenu hiyo, ikifungwa lawama kwenu. Timu lazima ifanye vizuri. Ikienda Mwanza hivyo hivyo. Wale watu wanaonyesha thamani ya kuipenda timu yao. Lakini sasa hivi tofauti. Timu inatoka hapa inaenda Shinyanga, watu yani wale timu ikifika kule wote wanakuwa wageni. Simba inahudumiwa na watu ambao wamekuja nayo. Hii sio, iko sio sawa. Kwa hiyo mimi na mambo makubwa ambayo nataka niyafanye mwaka kesho.
Kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa kipindi hiki, tuvumiliane, uongozi uliopo uvumiliwe, umalize muda wake, tuletewe kadi za wanachama, watu walio wengi wachukue, siku ya uchaguzi tuweze kufanya mabadiliko ndani ya Simba. Ndio hilo ndio la msingi tu. Zaidi hapo tutapiga kelele miaka nenda rudi.
Mchungaji, umeongea vitu vingi na vizuri, lakini kubwa hapo umeizungumzia kuhusiana na mabadiliko ambayo pia unahitaji yafanyike mwakani kwa sababu ndiko uchaguzi utaenda kufanyika. Tuzungumzie sasa hivi ambako ligi kuu soka Tanzania bara imesimama. Moja ya kitu ambacho umesema mnahitaji maboresho makubwa kwenye kikosi chenu. Mnaenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmeona mapungufu kwa kiasi kikubwa. Mlivyocheza na Singida Black Stars ulisema kuna wachezaji takriban kama 7 hivi wanatakiwa kuwapisha kwenye timu yenu. Unadhani ni nani sasa? Fabrice Ngoma tayari ameondoka, ni nani anastahili na yeye kufuata alikoenda Fabrice Ulamba Ngoma ili mlete nguvu kazi kubwa ambayo itaenda kuboresha kikosi chenu?
Kwanza sisi tunaweza tukasema afu mwalimu akaja na mpango wake. Mwalimu kweli anahitaji mabadiliko ndani ya Simba na yeye mwenyewe kashasema. Ila pale swala la msingi kabisa tungepata striker. Tena upate striker kama hawa wawili ambao wanapishana kama wanaopishana leo. Alafu tupate namba 10 ambayo iliyo bora zaidi kuliko iliyopo sasa hivi. Pili tupate winga ambayo itakuwa na nguvu zaidi, na beki tupate beki wawili wenye uwezo mkubwa. Simba tunacheza nusu finali klabu bingwa.
Ili watoke watu lazima, ili waingie watu wapya lazima watoke watu.
Na lazima hawa waondoke. Kwa sababu nini? Kwanza wachezaji walioko sasa hivi ndani ya Simba, ukiangalia uwezo wao, walio wengi uwezo wao ni wakati, sio ile quality tunayoitaka. Klabu bingwa haihitaji kubabaishaji. Klabu bingwa inahitaji watu wenye uwezo mkubwa. Yaani kuna saa inafikia hatua sasa quality inaamua mechi. Wewe uliona Mamelodi walivyoenda kombe la dunia. Umeona? Mamelodi amecheza mpira utafikiri yuko Ulaya. Unaona kabisa kuna wachezaji wana quality kubwa. Lakini sio kwamba Simba haiwezi kuwapata wachezaji. Hao wachezaji ukiwataka unawapata. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Alafu ukiangalia kikosi katika ile 10 bora ya timu 10 bora barani Afrika, Simba ukiangalia wachezaji wake ni wa bei na rahisi, lakini imekushika nafasi ya 5. Umeelewa? Kwa hiyo kama imeshika nafasi ya 5, Simba inabidi budget ya Simba iongezeke. Tulete watu wenye uwezo mkubwa ambao wao watakompiti na watu ambao wanakutana Waarabu, kwa sababu Waarabu sasa tuliokutana nao kwenye kombe la shirikisho, ukiangalia uwezo wao ni wengi ambao walikuwa nafasi ya pili, ya tatu. Sasa tunaenda kukutana na quality ambayo itabidi umtoe National, umtoe Mamelodi.
Mabingwa
Ukimtoa Mamelodi, National, sijui Wydad, ukimtoa yule ndio unaweza yeye kwenda sasa hiyo nusu au kwenda hiyo finali. Sasa jiangalie timu yetu inaweza kupambana na hiyo kitu. Ndio kitu ambacho kinataka kifanyike. Kwa uwezo wa mwalimu wa Simba niliouona kwa muda uliopita, tunahitaji tupate quality ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Ndio hilo ambalo linahitajika. Hawa wachezaji wasio wa kubahatisha. Tununue wachezaji wenye uwezo, wenye kaliba kama Pacome.
wenye kariba.
Kama Pacome, ile class, tuipate class kama ile. Tupate striker yenye kaliba kama ya Mayele, nafasi 3 anakufunga. Sio hii tunayokuja nafasi 7 mtu anakosa zote au anapata moja. Hiyo haipo. Kwa sababu klabu bingwa kupata nafasi ni ngumu. Ukipata nafasi moja ndio wewe unaitumia. Kwa hiyo tunahitaji kupata striker ambayo Mo inabidi aingie mfukoni kweli kweli. Atafute watu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kucompete na hao ambao tuko nao. Bila hivyo mapema sana klabu bingwa tunarudi. Mapema mno. Klabu bingwa na shirikisho kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo klabu bingwa haitaki ubabishaji. Kwa mbaya zaidi sisi tunaanzia raundi ya pili. Raundi ya pili unaweza kukutana na kigongo moja kwa moja. Ukitoa ili uende makundi. Na makundi ile ligi ukicheza ukimaliza uende robo. Kuna shughuli pevu. Narudia tena, Simba katika kipindi ambacho inabidi tutoe hela ni mwaka huu.
Ni muda sasa kwa maelezo yako wa Stephane Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba kupewa mkono wa kwaheri.
Pale mimi namuona mtu mwenye nafuu, niseme kweli, mtu mwenye nafuu pale labda yule Mganda Mukwala. Ila Ateba mimi naona ungemwacha, mwazo langu mimi. Akajefa ungemwacha. Ule bwana mdogo kutoka Zambia mwenye kipara Mutale ungemwacha.
Joshua Mutale
Fondo wangeachana naye.
Malone
Umeona bana? Wachezaji kama hao tungewaacha hao tupate quality kubwa, Simba ingebadilika sana sana.
itakuwa bora
Tena hiyo Simba nayo kwamba mimi huwa anaanzia benchi. Umeelewa?
ambao unahitaji sasa
Nahitaji. Mimi mfano unaweza kunielezea kwamba wewe unataka Simba ni gani? Ningehitaji Simba ambayo Mpanzu anatokea huku, aina ya Pacome anatokea huku, alafu Faisali anacheza namba 10.
pale mbele.
Alafu namba 9 unampeleka mtu kama Mabululu. Umeelewa? Sasa ukipata wachezaji hao, hiyo ni first. Namba 2 wachezaji ambao anaingia labda mtu Faisali labda akiwa nani unamuingiza uwe huwa sasa. Umeelewa? Huku labda unamuingiza Kibu Dennis.
Umeelewa mpaka hapo? Huku chini una beki mwingine ambaye huyu beki wetu Abdurazak Hamza anaanzia wapi? Anaanzia benchi. Unapata watu wenye uwezo. Namba 2 na namba 3 naye inabidi upate watu. Ni watu wapate watu kweli kweli. Simba ibadilike. Kwa mwalimu huyu mbona finali tunacheza? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wachezaji ambao wako Wydad, ambao wako national, kaliba yao na sisi labda ni kwenye thamani tu ya fedha. Lakini ukiangalia kama tunafanana, ndio leo unashangaa Zikia anaenda kule, sio kina Morrison wanaenda kule, nani Nixon mwalimu anaenda kule.
Mwalimu
Kwa hiyo hakuna gap kubwa sana, lipo lakini sio kubwa sana. Sio la kushindwa si kucheza finali. Leo umemsikia engineer target zake. Target za engineer anasema wanaomba wafike waingie makundi.
makundi. Na ukishaingia makundi hiyo imeisha.
Umeona target hizo? Simba mwaka jana tuliwekea target Simba icheze nusu finali. Kwa hiyo mwaka huu inabidi tujiwekee target Simba acheze nusu. Bas.
Ambao ni nusu ya ligi ya mabingwa, maana ilikuwa nusu ya shirikisho.
Ya bingwa barani Afrika. Na kumbuke faida ya kucheza finali kombe la dunia lile pale. Na kombe la dunia kuna hela. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mwaka huu Mo inabidi aingie mfukoni. Na kama imeshindikana, wanaona inashindikana, si tuweke tuchangishe timu, watu watoe hela, inawezekana. Akaunti itolewe, watu watoe hela, tusajili, tupate watu wakubwa kuliko haya mambo ya ubabaishaji. Kwa hiyo viongozi, mimi nawashauri kwa mara nyingine, tutafute watu wenye uwezo mkubwa, na wapo, ni pesa yako tu, umeelewa? Sio kama kipindi kile anakuja Pacome, huyu mtu mwache. Anakuja Azizi, oh tuachane naye. Aucho, huyu tuachane naye. Wa bei kubwa tunapata bei rahisi. Simba haiwezi kufanya lolote. Si dunia leo haitaki kuchukua wachezaji wadogo alafu baadaye waje wakuze, itachukua muda. Itachukua muda sana. Yaani inaweza kuchukua hata miaka 5 6. Kwa hiyo mwaka huu kilichofanyika tumeona panapovuja. Sasa watuletee wachezaji ambao watakava zile nafasi, Simba igrow mwaka kesho. Na bahati mbaya tendency ya Simba imekaa vizuri. Tumetoka kwa nafasi ya 3, tumefika nafasi ya 2, tuna grow hivyo. Mwaka huu tumecheza finali, inaonekana Simba inakwenda. Sasa kama Simba inakwenda tulete quality. Mwaka kesho hatuhitaji Fadu tumwambie eti Simba hii hatutaki ubingwa wa ligi kuu au nusu, tunataka ubingwa. Makombe ya ndani yote tuchukue na Simba ifike nusu finali. Na Fadu anaweza kwa mbinu zake. Kwa hiyo viongozi wayasikilize haya, haya ndio maoni ya sisi wanachama wa Simba. Ndio maoni yetu, wayasikilize. Yanga bahati mbaya bahati nzuri maoni yao wanasikiliza. Maana wako jirani na viongozi. Lakini viongozi wa leo wa Simba baadhi yao wakiambiwa ukweli unaonekana muasi.
Chawa.
Tena unaonekana chao, unaonekana mbaya. Sasa timu itapigaje hatua hivyo? Usikilize watu. Mwalimu Nyerere amekusema nani neno hili? Anasema ukiwapuuza watu utawapuuza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu atakupuuza wewe. Na ukikupuuza wewe hufai. Kwa hiyo sisi wasitupuuze maneno tunayowaambia. Mapungufu tumeyaona na tunahitaji mabadiliko ndani ya Simba.